Kuna chama kimoja cha siasa kilikuwa na kampeni ya vua gamba vaa gwanda. Katika somo hili tulilolisikia kwamba Mungu kupitia Musa anawaambia wana wa Israeli wachague ama kuvaa uharibifu, kuvaa uovu, ama wauvue uovu na kujivika utakatifu, yaani kujivika wema wa Mwenyezi Mungu. Na hii inarudi tangu mwanzo wa ulimwengu katika kuumbwa. Tunasikia katika kitabu cha Mwanzo kwamba Mungu anaweka katika bustani ya Edeni mti wa mema na mabaya. Na hivi Adam na Eva wanatakiwa wachague au kutenda mema ama kutenda mabaya. Lakini si hivyo tu, katika Injili ya leo Kristo anasema kwamba anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, yaani avue uovu wake, aachane na vionjo vyake ambavyo hivyo vinampeleka mbali na Mwenyezi Mungu. Anayetaka kumfuata Kristo ajitwishe msalaba wake amfuate. Na anasema kwamba ambaye anadhani anayaokoa maisha yake, huyo anayaangamiza. Naye ambaye anadhani anayaangamiza maisha yake, huyo anayaokoa. Fundisho hili la leo linaonyesha kwamba mwanadamu anao uhuru wa kuchagua kutenda jema ama kutenda baya. Na hapa sasa pengine tutajiuliza ama tutamuuliza Mwenyezi Mungu, kwa nini atuwekee mbele yetu yaliyo mema na mabaya? Kwa nini Mwenyezi Mungu asiniwekee yaliyo mema peke yake? Kwa nini Mwenyezi Mungu atuwekee uwezo wa kutengeneza silaha za maangamizi, silaha za nyuklia? Kwa nini Mwenyezi Mungu atuweke katika hali ya kuona kwamba tunaweza tukatenda uovu, tukapigana vita kama ilivyo sasa huko Russia na Ukraine? Kwa nini Mwenyezi Mungu asiweke mbele yetu matendo ya upendo peke yake? Kwa nini Mwenyezi Mungu aweke mbele yetu maji na moto? Na Mwenyezi Mungu anapofanya hivyo anasema ni juu yako kuchagua, utende jema upate kuishi, ama utende ovu uangamie. Ni juu yako. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hatuongozi sisi kama robots ambazo hazina uhuru wa kutenda, isipokuwa zinatenda kadiri yule anayezimiliki anavyotaka. Sisi wanadamu, kila mmoja wetu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kuumbwa kwa namna hiyo kumeweka ndani ya nafsi yako akili na utashi, intellect and will. Mwenyezi Mungu amekujalia akili na utashi, akili ya kukuwezesha kutambua lililo jema na lililo baya, linalompendeza Mwenyezi Mungu na linalomchukiza Mwenyezi Mungu. Hiyo akili Mwenyezi Mungu amekujalia wewe na amenijalia mimi. Na hivi Mwenyezi Mungu ukitaka afanye kazi hiyo, basi wewe unaweza kusema huna akili, na hivi huwezi ukatenda baya la kumchukiza Mwenyezi Mungu. Lakini kwa hiyo akili ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, anakuacha uweze kwa kutumia akili aliyokujalia yeye Mwenyezi Mungu kutambua lililo zuri na lililo baya, lililo ovu na lililo jema. Sasa baada ya kazi ya akili kutambua, inakuja kazi ya utashi, that is will. Utashi wa mwanadamu ni uwezo wa Mwenyezi Mungu ndani yako. Baada ya akili kutambua lililo jema ama lililo baya, utashi sasa ni ile hali yako wewe ya kusema kwamba ama ya jema, nipate kumpendeza Mwenyezi Mungu, nipate kuwapendeza na wenzangu. Utashi ni ule ambao unakujalia sasa kuwa ama kutenda lililo ovu, kuuvua utu wa kale ama kuamua kubaki katika utu wa kale na kuangamiza nafsi yako, ama kuachana na utu wa kale, kuuvaa utu upya, kama anavyotufundisha mara nyingi Mtume Paulo kwamba ninyi mmekuwa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Manake mmevua ule utu wa kale na mmeuvaa utu upya. Ndugu zangu, mafundisho haya ni kama vile naweza kusema Mwenyezi Mungu ameturahisishia sisi kuwahubiria. Unajua lililo jema na unajua lililo ovu kwa akili ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Unaamua kutenda uovu, unaamua kuishi uadui badala ya kuishi urafiki na mwenzako. Unaamua kuwa adui kwa mke wako ama kwa mume wako. Wengine mnatengana, wengine wameuana. Na kama hata kwenye familia zetu tunasikia vifo vya kutisha na vya kusikitisha.
Lakini ni nani katika familia zetu, ni nani katika ndoa zenu asiyejua uzuri wa kupenda ama wa kupendwa, ambaye hana akili ya kuweza kujua kwamba kupenda ni kitu kizuri na kutokupenda ni kitu kibaya? Ni nani ambaye katika ndoa yenu, katika familia zetu, asiyekuwa na utashi katika kuamua kutenda lililo jema ama kutenda lililo ovu na madhara ya uovu na matokeo ya wema? Ni sahihi pia mtu anapokuja na kusema, mapadri, imizeni sana wanandoa kupendana, imizeni sana wanafamilia kupendana, fundisheni sana wanafamilia, wanajumuiya kusameheana. Lakini kwa maandiko haya, na mimi nitawauliza wanandoa, nitawauliza wanafamilia wenzangu, nitawauliza wanajumuiya wenzangu, ni nani asiyejua uzuri wa wema? Ni nani asiye na akili ya kutambua jema na baya? Ni nani asiye na utashi wa kuamua kutenda lililo jema na kuokoa roho yako? Ni nani asiye na utashi kati yetu wa kuamua kutenda uovu na kuangamiza roho yako? Ni nani kati yetu hapa kanisani? Na ndio maana Mwenyezi Mungu ameweka hilo mbele yako, jema na ovu. Unatambua uzuri wa kuishi maisha ya amani na mwenzako, lakini bado unajivika uadui, unajivika masengenyo. Lakini pia unatambua kwamba hayo yanakuangamiza, kwamba hayo yanakukosesha mbingu. Bado unaamua kuangamiza nafsi yako. Unajua uzuri wa kupendwa na kupenda, na unatamani kupendwa, lakini bado hupendi mwenzako, huwapendi wenzako. Ni nani ambaye kati yetu hapa hana akili na utashi, hawezi kumchukiza Mwenyezi Mungu, hawezi kuwa na dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, hata ungeua? Na ndio maana waliokuwa hawana akili na uwezo wa kutambua jema na baya, hata wangekuwa na kesi ya mauaji labda ingefutwa. Sasa ni nani kwetu sisi aliye ni mwenda azimu hapa? Ni nani kwetu sisi aliye kichaa hapa? Pamoja na kujua maisha tunayopaswa kuishi kwa ubatizo tuliopata, bado tunaishi katika dhuluma, tunaishi katika mafarakano, tunaishi katika kuombeana mabaya, tunaishi katika ushirikina. Lakini ni nani asiyejua? Nani asiye na akili ya kujua kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia kumjua yeye ni nani na kumtumikia yeye peke yake hapa duniani? Lakini hapa ni wangapi mnautumikia ushirikina? Ni nani asiyejua kwa akili na utashi madhara ya uzinifu na uzinzi na uasherati, lakini ukaamua kuishi maisha ya uasherati?
Ukaamua kuishi maisha ya uzinifu? Ni nani kati yetu? Ndugu zangu, tunapoanza mfungo huu wa Kwaresma, mara nyingi tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kushinda vilema vyetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kutenda, kuwaza na kufikiri yaliyo mema. Lakini ukitambua una akili na utashi mbele ya Yesu wa Ekaristi, mwambie leo ni nini unachagua. Ukiwa na akili na utashi wako, usimuombe Kristo leo akujalie kutenda mema, lakini mwambie kwamba naamua kutenda mema, naamua kutenda uovu. Una akili, una utashi, na utumie akili na utashi ulionayo kumwambia Kristo leo, pamoja na mfungo huu wa Kwaresma, naamua kuendeleza bifu na mwenzangu. Mwambie, kwa sababu unajua madhara ya bifu, madhara ya uadui. Mwambie kwamba pamoja na mfungo huu wa Kwaresma naamua kutokusamehe. Mwambie unajua madhara ya kutokusamehe, unajua faida na amani itokanayo na msamaha. Mwambie Yesu wa Ekaristi leo kwamba naamua, nachagua, najivika msamaha, najivua ushirikina, ninajivisha Mungu mwenyewe. Mwambie leo, kwa sababu una akili na utashi, na Mwenyezi Mungu ameyaweka mbele yako yaliyo mema na mabaya. Kristo anasema ukitaka kuiangamiza nafsi yako, basi chagua yaliyo mema na uyaishi. Ukitaka kuiokoa nafsi yako, chagua yaliyo mema na uyaishi yaliyo mema. Ukitaka kuiangamiza nafsi yako, chagua yaliyo maovu na ujivike yaliyo maovu. Unatoka katika maisha fulani unaenda katika maisha mengine yaliyo ni mazuri. Unatoka katika maisha ya machungu unaenda katika maisha yaliyo matamu. Lakini hata kama Yanga tamu, sio utoke Simba uende Yanga. Una uwezo huo, na Mwenyezi Mungu amekujalia uwezo huo wa kuchagua kutoka katika maisha ya mahangaiko, maisha ya mateso na dhuluma dhidi ya nafsi yako, na kwenda kwenye maisha mazuri, maisha ya amani na upendo, ambayo maisha hayo Kristo anatukumbusha katika Injili ya leo yamejaa sadaka, yanahitaji uvumilivu. Ni nani asiyejua faida ya uvumilivu? Lakini wengine wamechagua kutumia njia zilizo fupi, hata kama ni kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na wahenga wazee wetu wametufundisha, na sisi tunatambua kwamba mvumilivu hula mbivu. Lakini ni wangapi mmechagua kutokuwa na uvumilivu? Hata Kristo mwenyewe amesema, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Ndugu zangu, tumuombe kila mmoja wetu huyu Yesu wa Ekaristi, tunapoanza mfungo huu wa Kwaresma, tuchague yaliyo mema tupate kuishi, na tuachane na tujivue yaliyo maovu, ili tukwepe huruma, tukwepe hukumu ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.